Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha mkate wa asubuhi, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi mwenyeji wako Imani Oscar Katana, nikikukaribisha tena ili tuweze kuumega mkate huu wa asubuhi pamoja. Na asubuhi ya leo tunao ujumbe mzuri wa neno la Bwana. Kabla sijaleta ujumbe huo, na tulitie jina la Yesu Kristo. Bwana wa uzima, ninakubariki Mungu mwenye uweza na mamlaka yote. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu hapa Tabora anayesikiliza neno hili la uzima. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninambariki e Bwana wa uzima, maana ameona ziko baraka kwa neno hili na ziko baraka kwa madhabahu hii. Nami kwa jina la Yesu Kristo ninambariki siku yake ya leo iwe imebarikiwa. Kama yako mabaya ambayo shetani aliyapanga juu yake, ninayasambaratisha katika jina la Yesu. Ninamweka msikilizaji wangu katika mikono iliyo salama, mikono ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aingiapo na atokapo, baraka zako Bwana zikawe pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kila kikwazacho, nakataa kila ratiba zote za yule adui, nasema hazitasimama, kwa maana Bwana wewe ni Mungu wetu, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo tunaupata katika kitabu cha Isaya sura ya 62 na ule mstari wa kwanza. Imeandikwa, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Ndugu yangu mpendwa, nimekuja asubuhi ya leo na habari njema za Mungu anayesema sitanyamaza. Mungu wa kweli, yeye ni Mungu anayejibu. Yeye sio kama miungu ya Baali ambayo manabii wake wakajichanja chanja, wakaita toka asubuhi hata usiku, hakukuwa na sauti ya mtu ajibuye, kukawa kuko kimya. Maana miungu mingine haina majibu, lakini Jehova Shama yeye anayo majibu. Anasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Ndugu yangu mpendwa, Sayuni ni nini basi? Yerusalemu ni nini basi? Sayuni ni mji ambao ulikuwa katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Kabla Israeli hawajaja, ilikuwa ikikaliwa na Wayebusi. Sayuni ndiko mahali ambako Mlima Moria ulipatikana, mlima ambao Ibrahimu alimtoa sadaka Isaka juu yake. Sayuni ni sehemu ambayo iko na mlima maarufu unaosemwa katika Biblia ya kwamba ni mlima Sayuni. Mlima Sayuni imeandikwa katika Zaburi ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele Sayuni. Sayuni ni mji ambao baadaye mfalme Daudi akaja akapigana na akaweka makao yake katika mji wa Sayuni. Ndio mji unaoitwa mji wa Daudi, ni mji wa Sayuni. Sayuni ni sehemu katika Yerusalemu ambako baadaye Selemani anakuja kujenga hekalu la nyumba ya Mungu. Selemani anasema, katika nyumba hii ninayoijenga, watu wako Bwana watakapokuja wamepigwa, watu wako Bwana watakapokuja wamejaa machozi, wakilia katika nyumba hii, ukasikie toka mbinguni, ukafute machozi yao, ukafute machozi yao. Nami nakwambia msikilizaji wangu, asubuhi ya leo kupitia mkate wa asubuhi, machozi yako yakafutwe katika jina la Yesu. Sayuni ni mji ambao ulikuwa na hekalu la Bwana. Mwanzoni walikaa Wayebusi, walikaa mataifa, lakini baadaye ukaja kwa mji mtakatifu, mji wa Bwana ukaitwa mji wa Daudi. Na sikiliza, Daudi yeye ni ukoo wa kifalme. Bwana alisema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Ndiyo maana unamuona Yesu Kristo yeye akijiita mwana wa Daudi. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kumbe Yesu Kristo anao uhusiano na Sayuni. Nyakati hizi mtu ambaye hajaokolewa ndani ya moyo wake iko vitu vingi, viko vitu vingi visivyofaa. Yaweza kuwako ulevi, yaweza kuweko zinaa, yaweza kuweko matendo machafu, lakini Yesu anapoingia anaondoa Wayebusi wote, anaondoa uchafu wote, anaweka hekalu la Mungu kama ilivyokuwa Sayuni. Daudi akawapiga Wayebusi na mji ukaitwa mji wa Daudi, na hekalu la Bwana likajengwa. Mtu yoyote ambaye anakubali kuachana na uovu na kuacha dhambi, uovu unaondoka. Yesu Kristo anakaa moyoni mwake, anakuwa na sifa za Sayuni, na akiwa sifa za Sayuni ndipo Bwana anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili yake mtu huyu aliyeokoka sitanyamaza. Anasema sitatulia. Yamkini umemuona Bwana kana kwamba amenyamaza, maana umeona kama mambo yako hayaendi, umeona kama ugonjwa wako hauponi, umeona kama tatizo lako linaendelea. Lakini asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana. Bwana anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili yako wewe unayemwomba, wewe unayemtumikia Bwana hatanyamaza. Ameona moyo wako ulivyo mzuri. Umeshauriwa kwenda kwa waganga, umekataa, umesema nitamgoja Bwana. Bwana uliyemungoja amekujia leo kupitia mkate wa asubuhi. Na komesha magonjwa yako, na komesha tabu yako, umasikini wako, unafanya kazi huoni pesa, na komesha mateso hayo. Roho za chuma ulete ninaziondoa kwa jina la Yesu, maana Bwana hatanyamaza kwa ajili yako. Mungu hatanyamaza kwa ajili ya watoto wako. Mama, watoto wako wamekusahau. Baba, watoto wako wamekusahau. Uliwasomesha, uliwasaidia, wamepata maisha bora, wamekusahau. Asubuhi ya leo Bwana anasema hatanyamaza, na siku ya leo watakupigia simu, watakukumbuka, maana Mungu atasema nao ukiamini na ukasema, Bwana nisaidie. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ni asubuhi ya Ukuu, ni asubuhi ya uweza, maana mfalme Bwana wa majeshi anasema kwa ajili yako, hata nyamaza tena wala hatatulia tena. Bwana atainuka kutoka kwa kiti chake cha enzi. Inuka e Bwana, mtetee msikilizaji wangu. Inuka e Bwana, tetea afya yake, tetea biashara yake, tetea ndoa yake, tetea mahusiano yake, tetea kazi yake. Inuka e Bwana, inuka e Bwana, pigana na wanaopigana naye kwa jina la Yesu. Usinyamaze. Bwana amekutumaini mtu wako huyu, amekutegemea e Mungu. Walimwambia kwa vile mume wako anachepuka na wewe toka nje ya ndoa, akasema hapana, mimi sitachepuka, ninamgoja Bwana. Bwana amekungoja. E, jitokeze. Umenyamaza vya kutosha, imani yake bado imesimama. Bwana jitokeze leo, msaidie kwa jina la Yesu Kristo. Ninamweka mikononi mwako msikilizaji wangu huyu, Bwana umtetee na kumsaidia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina takatifu la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji, ikiwa umesikia ujumbe huu nawe umeuamini, unataka kuokoka au unahitaji maelezo au maombezi zaidi, usisite kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Na pia ikiwa unataka kujiungamanisha na madhabahu hii kwa sadaka yako, usisite kutuma sadaka yako kwa namba 0752 35 21 16. Ukishatuma sadaka yako, niambie na majina yako, na bila shaka Bwana wa majeshi atakuacha, nguvu za aliye juu zitakufunika siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.